Mtazamaji wa Lumen TV, ni mwendelezo wa stori za mahakamani, na leo tumefika tena katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha katika mfululizo wa kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura. Hii leo washtakiwa wawili kwa maana ya mshtakiwa namba 2 pamoja na mshtakiwa namba 3 wameweza kupanda kizimbani kwa ajili ya kuulizwa na kutoa ushahidi wao kuhusiana na kesi hiyo ambayo inawakabili. Mshtakiwa namba 2 Sylvester Nyegu ameulizwa maswali mengi na upande wa jamhuri wakiongozwa na wakili Tumaini Kweka. Aliulizwa kuna kesi ambayo inamkabili tofauti na kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha ya economy ambayo ni ya tarehe 27 mwaka 2021 mbele ya hakimu mkazi Arusha. Mshtakiwa huyo namba 2 akaulizwa kwamba siku hiyo ya tarehe 27 yeye alikuwa wapi na Lengai Ole Sabaya ambaye ni mshtakiwa nambari 1 naye alikuwa wapi. Sylvester Nyegu akajibu yeye alikuwa mkoani Kilimanjaro kwa maana ya wilaya ya Hai. Na baadaye wakili wa upande wa serikali aliuliza tena swali kuwa wewe ulikuwa ukifanya nini katika halmashauri ya wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro. Mshtakiwa akajibu ndiyo, yeye alikuwa akijitolea kwa maana ya wale watu ambao wanajitolea kufanya kazi katika ofisi mbalimbali. Lakini wakili akamuuliza tena, wewe kama mshtakiwa ni kwa nini wewe ukamatwe na kuna watu wengi ambao wanajitolea katika ofisi hiyo ama katika halmashauri hiyo? Mshtakiwa yeye akajibu kwamba hafahamu ni kwa nini amekamatwa. Wakili akamuuliza tena, mshtakiwa, wewe shule ya msingi ulisoma wapi na ulikuwa ukiishi hapa mkoani Arusha? Mshtakiwa akajibu hapana, mimi nimesoma mkoani Manyara na siishi na wazazi wangu kipindi hicho alipokuwa akisoma. Lakini maswali yaliendelea kuulizwa, wakili akamuuliza PW3 ambaye ni shahidi aliyetoa ushahidi mahakamani, je, unamfahamu? Mshtakiwa akajibu hapana. Akaulizwa kwa nini? Akasema siwezi kumfahamu kwa kuwa ni mtu ambaye simfahamu. Mshtakiwa akaendelea kuulizwa maswali, akaulizwa kwa nini wewe ulikamatwa, ulikuwa wapi na kwa nini ukamatwe? Mshtakiwa akajibu mimi nilikuwa wilayani Hai mkoani Kilimanjaro na nilikuwa nikifanya kazi ya kujitolea katika halmashauri ya wilaya Hai. Na wakili akamuuliza tena, wewe ulisema unajitolea, unamfahamu vipi na ulikuwa ukaribu wako na Lengai Ole Sabaya ulikuwaje? Akajibu kwamba Lengai Ole Sabaya yeye ni mtumishi wa serikali, lakini mimi ninajitolea katika ofisi ya halmashauri ya Hai mkoani Kilimanjaro na katika nafasi ya idara ya kilimo. Wakili akaendelea kumhoji kwamba tunarejelea katika tukio la tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2021, wewe kama shahidi ulielezea mahakama kwamba wewe ni personal assistant, yaani kwa maana ya msaidizi wa karibu wa Lengai Ole Sabaya katika kesi nambari 105. Je, hili ni kweli? Shahidi akajibu mimi sio personal assistant, mimi ninajitolea katika ofisi ya halmashauri katika idara ya kilimo katika halmashauri ya wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro. Lakini upande wa utetezi nao waliendelea kuielezea mahakama mbele ya hakimu Odiro Omoro, ndiye ambaye anasikiliza kesi hii, kwamba wamehitimisha ushahidi wao katika sehemu ya kwanza, na hakimu Odiro Omoro akatoa dakika takriban 15 kwa ajili ya mapumziko na kurejea katika sehemu ya pili. Hayo ndiyo ambayo aliyazungumza shahidi nambari 2 ambaye pia ni mshtakiwa namba 2 katika kesi inayomkabili Sylvester Nyegu, Lengai Ole Sabaya aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro pamoja na Daniel Mbura. Shahidi namba 3 ni Daniel Mbura, na shahidi huyu aliulizwa maswali mengi na pande zote mbili, kwa maana ya upande wa jamhuri na upande wa utetezi. Shahidi akaulizwa tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2021 Everest Francis alikupigia simu, we ukamjibu nini? Shahidi akamwambia mimi nipo nje ya mji, niko shamba. Wakili akamuuliza alipokupigia simu Alikuuliza uko wapi, kwa nini? Akamwambia mimi sijui. Shahidi akaendelea kumhoji, kwa nini akupigie wewe simu? Shahidi akajibu, mimi sifahamu. Wakili akazidi kumuuliza, baada ya wewe kupigiwa simu na Bwana Ernest Francis ukamwambia uko shamba, ulimjibu nini? Akamwambia nikirudi mjini nitakutafuta. Shahidi akaulizwa tena, baada ya kurejea mjini ulifanyaje? Shahidi akajibu, kwa sababu ilikuwa ni usiku na tayari nilikwisha chelewa, nikampigia simu Bwana Ernest Francis nikamwambia nimekwisha rejea mjini lakini ni usiku sana. Shahidi akaulizwa tena, baada ya hapo yeye alikujibu nini? Akamwambia tukutane kesho, ambayo ni siku ya tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2021. Shahidi akaendelea kuulizwa, ilivyofika siku ya tarehe 4 nini ambacho ulikifanya? Akasema nikampigia Everest Francis kumjulisha kwamba uliniambia kesho nikupigie, na alichojibiwa aliambiwa afike pale kituo kikuu cha polisi, yaani Arusha Central Police. Shahidi akaendelea kutoa maelezo yake mbele ya hakimu Odiro Omoro, akielezea kwamba alivyofika pale Central Police aliambiwa na Ernest Francis kwamba OCID anamsubiri kidogo, ana maelekezo. Baada ya kusubiri hivyo, mwisho wa siku akapandishwa kwenye gari na kupelekwa mahakamani. Akaulizwa, mashitaka ambayo yanakukabili ni wizi wa fedha takribani 390,000, shilingi 35,000 pamoja na simu aina ya Pop 1 na fedha nyinginezo. Shahidi akakana na kudai mbele ya mahakama kwamba hayo hayafahamu, akidai kwamba hayo yote yaliyoelezwa hapo ni uongo, tena ni uongo mtupu, uonevu, na hayo mambo hayamhusu. Shahidi wa upande wa jamhuri hakuelezea mshtakiwa yupoje, anafananaje mpaka aweze kumtambua. Ndivyo ambavyo shahidi huyu aliuliza upande wa jamhuri. Upande wa jamhuri ukajaribu kumhoji kwamba je, kwenye karatasi hiyo ama nakala hiyo ambayo wewe umeishika hapa mahakamani wakati mashahidi wakiwa wanatoa ushahidi wa kukutambua wewe, kuna sehemu yoyote ambayo imeandikwa kwamba shahidi akihitaji kukutambua wewe kama mshtakiwa anahitaji kuwa na vielelezo hivyo? Shahidi nambari 3 akajibu hapana. Hati ya mashtaka iliyoletwa mahakamani, jina lililopo ni Daniel Gabriel Mbura, na shahidi akaendelea kuongeza kwamba katika hayo yote yaliyoandikwa ni udanganyifu, kwa sababu jina lake ni Daniel Laurent Mbura na sio Daniel Gabriel Mbura. Wakili upande wa utetezi akamuuliza swali, je, kwa nini haukufika na vidhibiti ambavyo vinaelezea majina yako kamili? Mshtakiwa akatoa ushahidi wake na kusema kwamba mimi binafsi siku ambayo nilikamatwa sikuweza kutoka na chochote, nilikuwa na funguo za nyumbani kwangu ambazo niliziacha kituo cha polisi. Akaulizwa, kuna baadhi ya vielelezo ambavyo umevileta hapa mahakamani ikiwemo cheti chako cha sekondari ambacho amesoma shule ya sekondari Shambarai na chuo cha Tropical Institute, na kuthibitishia mahakama kwamba hayo ndo majina yako kamili. Je, hivi vyeti umevipata wapi? Akajibu kwamba hivi vyeti vilikuwa kwa mama yangu, hivyo basi niliweza kumwagiza mtu aende akavifate na niletee mahakamani, lakini hivi ambavyo vipo nyumbani kwangu nisingeweza kuvipata kwa sababu ufunguo wa nyumbani kwangu ninao mwenyewe, na tangu nimefunga nyumba yangu sijaweza kuifungua mpaka hivi leo, na funguo zangu zipo kituo cha polisi. Wakili wa upande wa jamhuri akamuuliza, tarehe 9 mwezi wa pili 2021 shahidi ulikuwa wapi? Shahidi akajibu, mimi nilikuwa nyumbani kwangu maeneo ya Shams. Akaulizwa, je, wewe unawafahamu vipi mshtakiwa namba 1 ambaye ni Lengai Ole Sabaya pamoja na mshtakiwa namba 2 ambaye ni Sylvester Nyegu? Mshtakiwa akajibu, si wafahamu wote hao. Shahidi akaendelea kuulizwa na upande wa utetezi, umri wako umetuambia ni miaka mingapi? Akasema umri wangu mimi ni miaka 31. Upande wa utetezi wakajaribu kuuliza tena, kwenye upande wa karatasi ambayo ililetwa kwa maana miongoni mwa vielelezo inaonekana umri wako ni miaka 38 na wewe unasema umri wako ni miaka 31. Tafadhali ithibitishie mahakama kipi kati ya hivyo ni sahihi? Akajibu na kudai kwamba umri wake ni miaka 31. Shahidi akaendelea kuulizwa, je, kabila lako ni kabila gani? Mshtakiwa akajibu yeye ni Mdigo, lakini katika maelezo ya charge sheet inaonyesha Ni kabila la Mbulu. Shahidi akaendelea kuulizwa, shughuli zako wewe ni zipi? Shahidi akajibu, shughuli zangu mimi ni kilimo na ufugaji. Akaulizwa, umesema wewe unaishi Shamsi, hizo shughuli za kilimo na ufugaji unazifanyia wapi? Shahidi akajibu, nazifanyia ndani ya mkoa wa Arusha, lakini pia nje ya mkoa wa Arusha. Shahidi akaendelea kuzungumza na kuiomba mahakama mbele ya hakimu mkazi Odiro Omoro kwamba yote yaliyozungumzwa na ushahidi wote ulioletwa na upande wa jamhuri ni wa uongo, na anaiomba mahakama kuangalia haki na kuweza kumwachilia huru ili aendelee na ujenzi wa taifa lake. Mtazamaji wa Lumen TV, haya ndiyo ambayo yamejiri katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoani Arusha, ambapo mashahidi wawili Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura ambao wametoa ushahidi wao mahakamani, lakini wamehojiwa maswali na upande wa jamhuri pamoja na upande wa utetezi. Lumen TV tunakuahidi kuendelea kukuletea habari motomoto kutoka mahakamani ili kuhakikisha kwamba unakuwa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kutoka katika eneo hili la mahakama ya hakimu mkazi hapa mkoani Arusha, mimi ni Margaret Male, Lumen TV.